Naam, uhali gani mtazamaji wa Bona TV? Karibu tena kwenye soka la kulevya. Hili ni soka ambalo tunakutana hapa kuzungumza mambo mengi, sio vile vinywaji ambavyo vinawalevya watu, bali hili ni soka la kulevya ambapo tunakutana tunajadili vitu vingi vinavyohusiana na soka, na miongoni mwa yale ambayo tutakuwa nayo ni kuhusiana na mchezo wa Simba wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutapata kusikia watu mbalimbali ambao wameuzungumzia hapa, wameuzungumzia mchezo huo jana, lakini pia nina wachambuzi wangu hapa ambao watauelezea mchezo waliuonaje na nini kilitokea kwenye mchezo wa jana. Pia Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo mchezo mmoja ulichezwa jana na leo kutaendelea na michezo miwili ambayo tutakuja kukujuza hapa hapa ni michezo gani itaendelea. Lakini tukiachana na kitaifa, kutakuwa na uga wa kimataifa ambapo UEFA Champions League baada ya miaka minne Manchester City anarudi tena kwenye nusu finali, kwa maana atakwenda kucheza na nani utajua hapa. Europa Champions League, Manchester dhidi ya Arsenal, Manchester na Arsenal atafanikiwa kusonga hatua inayofuata. Mambo yote utayajua hapa hapa. Baki na sisi kwa sababu sisi ndio nyumba ya burudani na tunakupa unachotakiwa kufanya, unachotakiwa kupata, ila usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Abu Ramadhani, siko peke yangu, niko na Salma Rashid Mohomba ambaye leo amekuwa mchambuzi wa zamu, niko na Isike Peter Fred the Eli Kapiti, Eli Kapitano.
Swadakta.
Alhamisi tulivu kabisa ya Ramadhani ya pili ambayo kwa ndugu zetu Waislamu, sisi Waislamu ambao tunafunga, ni chungu cha pili.
Mm.
Kwanza ndugu zangu, habari za saizi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na ni Alhamisi TBT na uzuri kwamba tupo Kilingeni, ndio meza yao hii ya michezo katika ndani ya soka la kulevya.
Salama. Kwenye TBT.
Kulevya.
Mm.
Kwangu mimi ni hapo.
Nilisahau kama TBT leo.
Umesawa eh?
Somo hii achana nayo,
Saumu inapanda?
TikTok inakusumbua sana msichana.
inapanda sana kabisa.
Niko na ndugu zangu hapa kama nilivyokuambia, lakini nyuma ya kamera kuna cameraman mbaya kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok. Ni superstar wa TikTok kwa sasa, tunamzungumza Badman Jizi. Cameraman kabisa ambaye anawavutia madada wengi wa TikTok wanajikomba komba huko kwa ajili ya kwake yeye. Lakini tukirudi kwenye meza yetu ya michezo ambayo tunaanza kuzungumza rasmi, Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea jana kwa mchezo mmoja wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unatamatika dakika 90. Simba anafanikiwa kupata ushindi wa goli 5. Kwamba Salma, nikianza nawe kwanza kabla tujaenda kusikiliza watu mbalimbali waliozungumza mchezo huu.
Ndio.
Matokeo haya wewe kwa uliyategemea kwa yatawakuta Mtibwa?
Siwezi kusema kwamba niliyategemea ama sikuyategemea matokeo. Sitaki kuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda na matokeo yao mfukoni pale kwa Mkapa, lakini kwa namna ambavyo Simba jana walicheza mpira na nafasi ambazo walizipata, nafasi ambazo zilitengenezwa kwa magoli, yalibidi yawe magoli zaidi ya haya matano. Ehe, yalibidi yawe magoli zaidi ya haya matano,
Kwamba yangekuwa mangapi kwanza kwa wewe ulivyoutazama mchezo?
hata saba yangefika.
Hivi huyu ana roho nzuri kweli?
Una maana wiki hiyo. Huyu bwana tushukuru Mungu kwa hakuna duka la kuuza sumu angeua watu.
Anawatakia nini Mtibwa?
Amna, kwa namna jinsi ambavyo Simba jana walicheza na kwa namna ambavyo nafasi ambazo zilitengenezwa nyingine zikalenga lango, lakini golikipa kwa umakini wake na kwa weledi wake aliweza kusawazisha, lakini nyingine hazikuwa riski zikasababisha kwa magoli. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba bwana jana Mtibwa kwa zile tano, da kweli Ramadhani ipo.
Bana anasema kweli Ramadhani ipo, na anasema Mtibwa Sugar kama Simba wangekuwa makini tungeshuhudia zaidi ya goli zile. Isike, kabla tujaenda kusikiliza walimu wa timu zote mbili walichokuwa wanakizungumza, Simba walikuwa kwenye ubora wao ama ni madhaifu ya Mtibwa?
Naam. Naam. Simba hawakuwa kwenye ubora wao ambao wameonyesha kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Ukirejelea mchezo wa mwisho pale nchini Misri wanafungwa 1-0 na National Al.
Al Ahly.
Simba walivyocheza hawakucheza hata nusu yake wakucheza jana pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. National Al kipindi cha pili walibidi wazuie wapate goli lao moja na point 3 nyumbani, klabu bingwa.
Ndio.
Hiyo ni Simba inatoka Tanzania.
Mm.
Lakini jana nafikiri kutokana na mgonjwa Simba ikatoa dozi inayofanana na yule mgonjwa pia. Maana yake ikaangalia uwezo wa Mtibwa na wao wakajua hii ni mechi ya kurelax, tuimalize kwa ubora wetu, na kweli ikatokea hicho. Naamini kabisa Simba wako katika ule ubora dhidi ya AS Vita, dhidi ya Al Merrikh, dhidi ya National Al.
Ahly.
Baada Simba kuwa kwenye ubora, lakini makocha wa timu zote mbili waliuzungumzia mchezo. Hapa tuanze kumsikiliza kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa ambaye aliuzungumza mchezo na akawasifia wachezaji wake.
No, there is no secret. I just want to say I'm very, very proud About my player because they play with discipline and they show big discipline during this match. The score is heavy for sure, but we have done a very, very consistent match to do that. We examined before the match Azam against Mtibwa, and we know very well this team, but we needed to show our discipline, and it is what the player did today. So I'm very, very proud. We have a great and disciplined player.
Naam, huyo ni Didier Da Rosa Gomes ambaye ameuzungumza mchezo.
Didier.
Didier anasema kwanza anawapongeza wachezaji wake, wamecheza kwa nidhamu.
Sana.
Pili, ana furaha na matokeo aliyoyapata. Didier ana Isike umesema hawakuwa kwenye ubora, lakini Didier anafurahishwa na kile walichokifanya wachezaji wake.
Naam. Ndio.
Hii iko vipi?
Kocha yote timu ikipata matokeo lazima afurahie na pia anaangalia mwendelezo. Unajua ukiangalia msuli wa Simba akiwa klabu bingwa barani Afrika, unategemea kule kwenye ligi ya nyumbani ange drop jana pointi ingekuwa ni question mark kwa klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini wamerudi wametengeneza clean sheet, pointi 3, goli 3 plus na mpira ambao umeonekana ukiwafurahisha mashabiki wa Simba wengi ambao wako kwenye Ramadhani ya kwanza jana na ambao wako kwenye Ramadhani ya kwanza.
Mashabiki.
Kama kocha unaenda kwenye press unasema nini? Mimi naamini Didier Gomes ni kocha ambaye amemaliza maneno mengi ya kuongea kwenye vyombo vya habari.
Press inamtabatisha hivyo Didier Gomes, na Isike anaenda kumzungumzia kile alichokizungumza Gomez, lakini hakuwa Gomez peke yake. Kocha wa Mtibwa Sugar, kwa maana kocha wa magolikipa Slim alizungumza naye kwa niaba yake, japo kuna vitu kadhaa alilalamikia, lakini tumsikilize kwanza, alafu tutarudi hapa kuvisikia vile alivyovilalamikia, tutarudi kuvizungumza kwa undani zaidi.
Sema ilikuwa ni siku mbaya sana, tunakutana na timu yenye mwendelezo ukiwa na wachezaji wanane waliofunga saumu ya Ramadhani. Swala ni ibada na tumeshindwa kuwazuia. Kama mmeangalia mchezo vizuri, mmekuwa ni mashahidi, hakuna mtu ulimuona anakunywa maji pale zaidi ya Majogoro, Luseke na George Makanga. Kwa hiyo mechi imekuwa ni ngumu sana. Tunachoshukuru Mungu tu wameweza kumaliza salama. Tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kujiandaa, lakini kwa kweli mechi imetukuta katika siku ambayo haikuwa nzuri na timu ambayo inafanya vizuri.
Naam, hayo ni maneno ya kocha Slim. Salma anasema mfungo wa mwezi wa Ramadhani, saumu ya kwanza ndiyo iliyoathiri wakakutana na kile.
Ndio.
Mimi nachotaka kujua kutoka kwako
Kutoka kwangu tena. Sio kwa Slim.
Mtibwa hakuwa na mwendelezo mzuri kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa maana mechi zilizopita amefungwa. Amefungwa mechi iliyopita dhidi ya Azam,
Azam, yes.
Azam FC
na hata mwendelezo wake nyuma kabla ligi haijasimama hakuwa na kiwango bora.
hakuwa na kabisa
Ndio.
Inakuwaje anashindwa kuheshimu Simba, anaenda kukimbilia moja kwa moja kwenye sababu ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani?
Kocha Sudi Slim yeye sababu moja kwa moja ambayo ameinyoshia kidole ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi mwenyewe nina maswali kama ambayo wewe unajiuliza. Alicheza na Azam FC kule Complex Chamazi, alifungwa 2-0. Kipindi ambacho sio cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia swali lingine la msingi la kujiuliza, Mtibwa Sugar imepanda lini ligi kuu daraja kuja ligi kuu soka Tanzania bara? Ina misimu mingi.
muda mrefu sana, takriban 20.
Misimu hiyo yote kulikuwa hakuna mwezi mtukufu. Kila mwaka tunafunga Waislamu. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba mwezi mtukufu huu chungu cha kwanza ndio kilikuwa kikali sana kuliko miaka mingine iliyopita. Lakini muda huo huo kuna wachezaji wa Simba Waislamu wanafunga, kina Zimbwe na wachezaji wengine wengi wanafunga, kina Aishi Manula wanaingia kwenye somo. Sasa hiyo sababu kwa upande wangu, unajua mtu ukishaelemewa lazima utafute kichaka cha kujifichia. Tushazoea mikono ya wananyoshoa waamuzi, mwamuzi hajatenda haki, mwamuzi kaninyima penalty, mwamuzi kafanya hivi. Kwa hiyo kimekuja kisingizio cha Ramadhani na yeye Sudi Slim kapita mule mule kwenye kichaka cha Ramadhani. Lakini kwangu mimi sioni kama ni sababu ambayo kocha ambaye ana professional anafundisha club kubwa kama Mtibwa, ambayo mara ya kwanza tunakumbuka tulikuwa Morogoro walisuluhu goli 1-1 na Simba, leo hii kacharazwa 5 wanakuja kutuambia Ramadhani. Sijui, labda bodi ya ligi ifikirie hivi vilabu mwezi wa Ramadhani tuende likizo kidogo.
Isike michezo 24, pointi 24, average ya kupata pointi 1 kwenye kila mchezo.
Na. Ndio.
Yuko kwenye nafasi ya kama sio ya 4 ni ya 5 kutoka chini.
Ni 4 kutoka chini.
Kwa maana yuko kwenye hatihati ya kushuka daraja, kwa sababu ukizingatia zinashuka timu 4 moja kwa moja.
Daraja. Ndio.
Mtibwa ana nafasi hiyo ya kupapatuka kutoka kule chini.
Kwa namna walivyo perform hizi mechi mbili unapata mashaka sana kuona kama Mtibwa itabaki ama inaweza kuondoka. Na kudhihirishia wasiwasi huo tulimsikia Tobias Kifaru akisema sasa ni wakati ule tena wa kurejea kwenye viambaza vya kuomba dua na maombi ili angalau Mtibwa hali yake iwe nzuri.
Ibaki.
Umezungumza takwimu, pointi 24, michezo 24.
24.
Mtibwa jana anafungwa mchezo wa 12. Mtibwa amefunga goli 9 tu mpaka sasa. Michezo 24. Mtibwa amefunga goli 9.
Na katika wapinzani wao walikuwa wanakutana nao goli 9 aliingia nazo John Bocco ambaye alikuwa na goli 9.
Na jana Medi kafunga goli 2, maana yake ana goli 11.
Goli 2.
Meddie Kagere na Mtibwa, Meddie Kagere ana goli nyingi kuliko Mtibwa. Mtibwa amefungwa goli zinazofika takriban 20 plus goli zake. Anadaiwa ana hasi kubwa ya magoli Mtibwa.
Ndio.
Maana yake ni ishara kama timu Mtibwa, kama club kuna shida nyingi nyingi, na uthibitisho wa shida za Mtibwa tunaona uwanjani timu inavyo perform, si ndio?
Ndio.
Maana kuna shida ya uongozi. Tukumbuke Thierry Timana inasemekana hayupo kwenye benchi la ufundi la Mtibwa.
Ndio. Kwenye club ya.
Shida ya kwanza. Zuberi Katwila kaondoka mwanzoni mwa matokeo mabaya msimu huu.
Ndio.
Vincent Barnabas jana pia kwenye press ya kuzungumza yeye. Unganisha doti zote. Ukienda uwanjani unajua Mtibwa ina nyuma ina shida nyingi sana sana. Hivyo nafikiri sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kweli hata takwimu zinavyokaa hivyo, Mtibwa hajaonekana
Haingia akilini.
Hata takwimu zilivyo haziwezi zikawaingia akilini wachambuzi wangu, kwa maana Mtibwa hajaanza kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwenye mfungo wa kwanza tu wa Ramadhani jana.
vibaya kabisa kabisa.
Mechi nyingi huko nyuma, hata takwimu zinakuonesha michezo 24 pointi 24, ina maana average yake ni kupata pointi 1 kwenye kila mechi.
Kila mechi.
Tukamsikilize Tobias Kifaru naye akijaribu kuelezea nini kilichoajili, nini kilichowasibu mpaka wakakutana na kile walichokutana nacho, kipigo cha magoli 5 kwa bila.
Lakini kiuwezo lazima nikiri kwamba zamani ilikuwa Kongo, ilikuwa Uganda, tukisifia kwamba vilabu hatari sana. Hii yote imetokana na uwekezaji mzuri wa Simba, uongozi wa Simba kwenye klabu ya Simba. Nadhani kitu cha msingi sana wameangalia jinsi gani ya kuwekeza na hatimaye wamepata kikosi bora. Sasa hivi tunatisha Afrika kwa Tanzania. Sasa hivi Afrika ukizungumzia timu zipi bora, iko Tanzania, iko Simba ya Tanzania. Kwa niseme tumemaliza mchezo leo na wenzetu wametumia makosa yetu na kuweza kupata ushindi wa goli 5-0. Mchezo sote tumeangalia jinsi gani vijana wa Mtibwa hawakuwa kimchezo na wamewapa nafasi kubwa Simba kufanya wanavyotaka.
Tobias Kifaru Ligalambwike anatuambia Mtibwa ndio club ambayo ina uwekezaji
Aachi tu mambo yake. Mkubwa.
Mzuri, inajali vizuri.
mzuri zaidi vizuri. Anakuambia wachezaji yani Mtibwa ndio ina uwekezaji wa miaka 30 mbele.
Mbele.
Wao wana budget ya kubudget timu yao miaka ijayo 30.
Miaka 30.
Ila jana wamekula 5-0, kwa nafasi ya 4 kushuka chini, wamefungwa mchezo 12.
Sema alichonifurahisha yeye mwenyewe hajui kwa nini matokeo haya yanatokea. Yaani yeye mwenyewe Tobias anakuambia hajui kwa nini wanapata matokeo
Ajui.
Yeah.
haya uwanjani.
5G sio mchezo.
Lakini tukiachana na hapo penye Simba hapakosi Yanga. Jana kipindi tunashuhudia mchezo huo, kulikuwa kuna shabiki mmoja wa Yanga ambaye alizungumza mchezo wa Simba na akajaribu kuangalia mwenendo wake, lakini kitu
Mwite mzalendo. Mwite mzalendo.
Mzalendo eh? Haya.
kilichonivutia kutoka kwake ni ukiachana na alichokizungumza kwamba bana kuna 1 2 3, alizungumza wachezaji ambao wako Simba anatamani wacheze klabu ya Yanga.
Ndio.
Hem, ngoja tumsikilize kwanza alafu nitarudi kwa Isike aniambie ili yeye, kwa sababu yeye ndo alipata nafasi ya kuongea naye ili kuwaje. Hem, twende tukamsikilize shabiki huyu.
Nikiongea kimchezo kabisa, yani pana ugumu kama tutachukua tena kombe msimu huu.
Klabu ya Yanga, wewe ni shabiki unasema kuna hali ngumu kwa klabu kuchukua ubingwa. Kinakutisha kitu gani kwa klabu ya Yanga ambayo inaongoza ligi ishindwe kuchukua ubingwa?
Yanga toka imeanza viporo vyake kila mechi kila mechi inashinda Simba toka imeanza viporo. Sana sisi Yanga tunasuasua sana. Sasa sijaelewa tatizo ni uongozi au tatizo ni nini?
Wachezaji watatu ambao umeona leo, unafikiri wachezaji gani muhimu sana ambao kwa Simba walitakiwa je Yanga kwa wakati huu?
Wa kwanza Shomari Kapombe.
Wa pili,
Wa pili Jonas Mkude.
wa tatu,
Watatu Chikwende.
Huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans akiwa amejinasibu, ukiachana tu na kauli yake, lakini mavazi yake yakiashiria kuwa ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Yanaonyesha kabisa.
Isike, ulikuwa unaongea naye, alisema anamtamani Shomari Kapombe kwenye kikosi chake, anamtamani
Naam. Jonas Mkude
Jonas Mkude,
Jonas Gerard Mkude, anamtamani Perfecto Chikwende.
na Perfecto.
Chikwende.
Hawa ni wachezaji ambao Jonas Mkude kwa sasa amepoteza namba moja ya kwanza kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Kikosi cha kwanza
Ndio.
Perfect Chikwende tunamuona kwenye mchezo wa jana ana struggle.
ana struggle, ameingia sabu.
Tukiachana na Shomari Kapombe ambaye anaanza kwenye kikosi. Hawa wachezaji ni Simba wanakaa Perfect Chikwende na Mkude. Simba wanakaa benchi, lakini yeye kama shabiki wa Yanga ametamani kuona nao.
Kawatamani.
Yanga hawana wachezaji wa quality hii.
Na mimi kwanza nilikuwa nafikiri ni pressure ya swali ama pia ni pressure ya matokeo ya klabu ya Simba jana. Umenielewa? Kwa nini asimtaje Chama, Louis Miquissone, Aishi Manula, wachezaji ambao ni daraja lao ni la juu sana.
Sawa sawa. Ndio.
Perfect Chikwende hana hata mechi 10. Pia ubora wake bado unatiliwa mashaka tena watu wa Simba.
Bado anajitafuta.
Jonas Mkude msimu ni miongoni misimu mibaya zaidi kwenye maisha yake ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Huu ni mmoja wapo. Hana namba kikosi cha kwanza na shida masuala ya nidhamu, hajarudi kikosi cha kwanza na yeye ni mwandamizi. Inakuwaje shabiki wa Yanga unatamani wachezaji wao kwenye kikosi cha kwanza ukimwondoa Shomari Kapombe peke naweza nikaelewa. Meddie Kagere top scorer goli 12, huwezi kutamani timu yako ina top scorer. Kwa mimi nafikiri kishabiki wa Yanga alizungumza kwamba aliweka wazi pia klabu ya Yanga msimu huu haoni namna ambavyo wanaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu kutokana na namna ambavyo Simba ina perform.
Wa ligi kuu.
Hivyo pia kwangu mimi ni mawazo yake, ni maoni yake, lakini bado nashaka sana Perfect Chikwende. Afadhali Jonas Mkude.
Na Mkude.
Afadhali Jonas Mkude.
Afadhali.
Jonas Mkude ni mambo ya nje ya uwanja na amemuondoa tu uwanjani, lakini kama anapata nafasi anaweza akasaidia Yanga, lakini Perfect Chikwende, Tuisila na Faridi nafikiri ni bora zaidi ya Perfect Chikwende mpaka sasa.
Tuisila na Faridi, unakubaliana na maneno ya Isike kwamba Tuisila na Faridi Musa ni bora kuliko Perfect Chikwende?
Kwa Yanga na huyu Chikwende, afadhali libaki na Tuisila.
Unapata ukakasi
Upi huo tena?
kwa sababu Perfect Chikwende kama anavyosema Isike haingii moja kwa moja kwenye first 11 ya Simba, lakini hana muda mrefu tangu aje, kwa hiyo hana na ile match fitness kama tunavyoiona kwa Faridi Musa na Tuisila ambao wanaanza moja kwa moja katika kikosi cha Yanga.
Bado napambana. Ndio kabisa. Faridi Musa, Tuisila, Yakuba,
Lakini ametoka Zimbabwe akiwa anacheza.
FC Platinum
Zimbabwe sio issue, wale wanatoka wapi?
na kikosi cha kwanza cha mataifa ya Zimbabwe.
Yule Tuisila ametoka Kongo.
Na katika wachezaji ambao wamewasaidia Zimbabwe kufuzu AFCON ni Chikwende
Chani kacheza, unajua. Zimbabwe. Chikwende ni mmoja wapo. Ni perfect.
Na katika wachezaji ambao kufunga goli sio shida, sikamfunga Simba afu kasajiliwa.
na amefunga goli. Yaani kwenye timu yake ya taifa amefunga goli akiwa mchezaji mzuri.
Na anazungumza timu ya taifa. Amekuwa mchezaji mzuri, regular starter.
Nakwambiaje, sio shida Perfect Chikwende kufunga goli.
Sio shida, shida nini?
Bana, tutazua mjadala mpya kwanza Salma basi.
Unamfananisha na Tuisila Kisinda ambaye alifunga Simba akiwa AS Vita Kongo.
Na akaifunga akiwa na Yanga pia. Alitengeneza penalty akiwa na Yanga.
Alitengeneza penalty. Huu ni mjadala ambao tutauzua siku nyingine na waahidi watazamaji wangu wa Bona TV.
Yep.
Kesho huu ndio utakuwa mjadala wa kulinganisha vikosi vya Simba na
Maana panaweza pakachimbika hapo. Na Yanga.
Simba na Yanga.
Yanga. Tutapata, mimi nataka kesho Isike, hii ni ahadi kwa watazamaji wa Bona TV.
Aljumaa?
Isike Peter Fred atakuja na mseto wa kikosi cha Simba na Yanga na atatuambia ni kwa nini kwenye nafasi moja moja kila mchezaji.
Naam. Naam.
Salma Rashid Mohomba na hivyo hivyo, nami nikiwa sambamba tutakuja na vikosi vyetu.
Nitakuja na mzee wako. Kwa hiyo kesho tunaangalia
Do.
Kesho tutakuwa tunaangalia mseto
Kama naiona hiyo kesho.
kama unaiona tuombe uzima.
wa vikosi vya Simba na Yanga. Na tuwe tuna sababu kwa nini anacheza na performance yake.
Na kwa nini anaweza kaanzia benchi?
Na kitu kingine ambacho nawapa ni kitu extra ambacho tuje tumefanya tafiti, tuje na rank, kwa maana hii huyu nampa 3 ya 5, nampa 7 katika 10, kwa maana katika 1 ya 10 unampa ngapi huyo mchezaji na kwa nini unampa hivyo.
Okay, sawa. Kwa nini yupo hapo?
Lakini tukiwa tumesalia hapo hapo kwenye mchezo huo wa jana, Simba amekuwa na performance nzuri sana kwenye wachezaji mmoja mmoja, mpaka wametajwa kina Perfect Chikwende wanahitajika upande wa pili.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Ni kweli.
Lakini Aishi Salum Manula, ukiachana na mchezo wa jana hakupata kashikashi nyingi, amepata clean sheet ya 11 ambayo amelingana na Metacha Mnata.
Sawa.
Katika kupata clean sheet ya 11, tulipata nafasi ya kuongea na golikipa mkongwe kabisa kwenye nchi hii, Ivo Mapunda ambaye alicheza Simba, alicheza na Yanga,
Yanga ndio.
Yanga, timu ya taifa na soka la nje ya nchi huko.
amecheza timu ya taifa na vilabu kadhaa nje ya nchi. Amemzungumzia Aishi Salum Manula na performance yake kwa ujumla kwa sasa. Huyu hapa Ivo Mapunda akimzungumzia Aishi Salum Manula.
Aishi Manula anafanya vizuri, anafanya vizuri, na nikwambie tu kwamba goalkeeper unapokuwa unacheza mechi nyingi, Sawa, unapokuwa unacheza mechi nyingi mfululizo, automatically utakuwa uko fit kwa sababu mazoezi mechi, mazoezi mechi. Kwa hiyo automatically unakuwa uko fit. Anafanya vizuri ni kwa sababu pia anacheza mechi nyingi, lakini pia na confidence. Simba wanamwamini, lakini yeye mwenyewe pia anajitambua kwamba yeye ni nani. Once inapokuja timu yake, lakini pia anapokuwa timu ya taifa. So niseme tu kwamba kiwango cha Aishi Manula sasa hivi ni kiwango kizuri ambacho anatakiwa aendelee ku keep, ndio, aendelee kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba huo ubora anakuwa nao muda wote kwenye career yake.
Naam, hayo ni maneno safi kabisa ya Ivo Mapunda akimzungumzia Tanzania One Aishi Salum Manula.
Aish Manula.
Natamani tuendelee kulijadili hili swala, lakini muda sio rafiki wa mwanadamu. Lakini muda huu wakati tuko hapa tunazungumza haya, kuna michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea. Polisi Tanzania dhidi wanawakaribisha Namungo na Ihefu dhidi ya Mbeya City. Hii ni dabi ya Mbeya.
Ya Mbeya.
Mchezo huu tutauzungumza kesho baada ya kupata matokeo yake hapa hapa kwenye soka la kulevya. Kwa hiyo kesho nimesha waandalia kabisa, tuna mada mbili kwamba tuna mseto wa kikosi cha Simba na Yanga, lakini tutaizungumza hii dabi ya
Yanga.
Mbeya.
Mbeya. Tukiwa tunatoka kwenye uga wa kitaifa sasa tunaelekea kimataifa ambako usiku wa Ulaya umerejea jana. Kuna michezo ya UEFA Champions League, kulikuwa kuna michezo miwili. Isike Peter Fred atatupitisha huko na atatuambia matokeo na nini kinachofuata baada ya stage hii.
Naam. Bana, moja kwa moja jana tumeshuhudia usiku wa Ulaya kama kawaida yake, mchezo wa raundi ya pili, marejeano katika hatua ya robo finali kuelekea mguu wa nusu finali. Na baada ya juzi PSG pamoja na Chelsea kwenda hatua nusu finali, jana napo tumeshuhudia klabu ya Manchester City ikipata pointi 6 katika hatua ya mtoano baada ya kushinda goli 2-1 sawa sawa na walivyoshinda goli 2-1 katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Borussia Dortmund walio katika uwanja wao wa Ujerumani.
Dortmund.
Lakini tumekushuhudia Anfield jana ikikataa, maajabu ikikataa. Nafikiri Ustazi Mohamed Salah labda jana alikuwa hayupo kwenye hali yake nzuri ya kibinadamu. Liverpool inajikuta anatoka sare 0-0 dhidi ya Real Madrid, hivyo moja kwa moja Liverpool nje.
Matokeo ambayo yanaenda kuwasukuma nje. Ratiba inayofuata?
Nusu finali PSG Manchester City, bonge la mechi, lakini pia Madrid anakwenda finali akimtoa Chelsea nusu finali.
Bingwa kwako wewe kwenye mpaka hapo unapoona
Mimi nataka nione finali ya Madrid na yoyote kati ya PSG na Man City.
fainali ya Madrid na yoyote kati ya Man City,
Sasa PSG, ngoja niende moja kwa moja PSG.
PSG moja kwa moja.
PSG.
Namtaka PSG.
Salma Rashid Muhomba, tukiachana na UEFA Champions League, kuna yale mashindano wanaita ya watoto.
Europa.
Ya TBT.
Baada ya wakubwa kumaliza kuuana kuna watoto.
Ehe. Kwa hiyo unataka kuniambia watoto?
Hawa na nini UEFA Europa League. UEFA Europa League inaendelea leo.
Bwana, inaendelea leo na michezo kadhaa itapigwa, nyasi kadhaa zitawaka moto. Manchester United wao wakiwa wanawasubiri kwa hamu Granada.
Naam.
Mechi yao ya kwanza Manchester United wakitoka kifua mbele kwa goli 2-0, huku Slavia Praha wakishuka dimbani dhidi ya Arsenal na mechi hiyo ilimalizika kwa tasa ya 1-1, huku Roma na Ajax mechi iliyoisha ilimalizika Roma wakiwa na ushindi wa goli 2 huku Ajax wakiwa na ushindi 1.
Oho. Roma ikiibuka na ushindi.
Lakini kuna mechi ya Villarreal na Dynamo Zagreb.
Villarreal na Dynamo Zagreb.
Mechi hiyo ya mwanzo ilimalizika Villarreal wakiwa na goli 1, lakini leo ni marudiano
Dynamo.
Usiku wa leo tutajua nani anakwenda nusu fainali na nani anasalia nyumbani kwao.
0.
Hayo ni yale tuliyokuwa nayo kwenye uga wa kimataifa, lakini kwa haraka haraka kikosi cha wiki cha UEFA kimetangazwa kikiwa kina golikipa Alisson Becker, kina mabeki watatu ambao ni Mbemba kutoka FC Porto, Boateng kutoka Bayern Munich, Hernandez kutoka Bayern Munich, Nacho akiwa anacheza kama wingback, na Alaba akiwa anacheza kama wingback.
Okay. Liverpool, Porto, Bayern Munich kutoka Bayern.
Kiungo katikati kuna Jorginho kutoka Chelsea na Bellingham kutoka Borussia Dortmund. Riyad Mahrez na Foden wakiwa wanacheza wakiwa wanaongoza kwenye safu ya ushambuliaji, huku striker wa mwisho akiwa anacheza Choupo Moting.
Moting.
Huyu ni mchezaji kutoka Bayern Munich.
Bwana hatari sana.
Na hicho ndio kikosi cha wiki cha UEFA. Niendelee kukuambia tu haya ni machache ya yale mengi ambayo tulikuwa kuandalia. Tulikuwa tunatamani kuendelea kuwa na wewe hapa, lakini muda umekuwa sio rafiki wa mwanadamu. Nyuma ya kamera, kameramani mbaya kabisa Badman Jizi, kameramani bora kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok. Ulikuwa nami Abu Ramadhani, ambaye unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa maana Instagram kwa jina la Abu_Ramadhani99, Facebook na Twitter kwa jina la Abu Ramadhani. Isike Peter Fred
Facebook, Instagram na Twitter Isike Freddy. TikTok peke yake tu ndo Isike El Capitano.
Eli Capitano, Salma.
Salma Rashid Muhomba, utanipata kwenye Instagram account yangu bila kusahau TikTok.
Yeah, hao ni wale wazee wa TikTok. Lakini Badman Jizi, Unaweza ukampata hivyo Instagram, lakini Badman Jiztea pia unaweza ukamkuta huko TikTok. Pia usahau kupita kwenye peji yetu mama kwa maana ya Bona TV.
Bona TV
Unaweza ukapita huko tukaongea vitu vingi sana vya kimichezo, burudani, habari za siasa, uchumi, vitu vingi sana unaweza kuvipata huko. Pia usahau kusubscribe, kushare na kucomment uwe wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa, kwa maana ukisubscribe kila tunachokuwa tumekiweka sisi hapa, wewe ndio utakuwa wa
Sure.
wa kwanza.
kwanza kukipata.
Yeah.
Mwisho wa sekeseke hii, mwisho wa soka la kulevya hili ndio mwanzo wa soka la kulevya linalofuata.
Soka.
Naweza kusema chao, niwatakie mfungo mwema Waislamu wote duniani, na kwa siku ya leo somo ya pili ndio inatamatika hapa. Kwa pamoja tunasema bye bye.
Bye bye.